Huyo anakusaidia kazi za ndani. 500,000. Huyo amesoma, yuko vizuri, brain is well well.
Huyo anayelipwa 500,000 sikuta anasugua hadi ukuta.
Anasugua?
Mpaka ukuta.
Sasa na wewe 500,000 kwenye nyumba gani unataka kumweka? Nyumba ya kupanga.
Msichana kazi
Unamlipa mshahara wa kazi 500,000 kwa nyumba.
unalipa 500,000.
Una mjengo wako umeushusha State House, mniniliu house.
Huyo anasugua, huyo anasugua hadi ukuta.
Why not? Kwani ukuta si unasuguliwa kweli lakini?
Daily. Anafanya makazi yote. 500,000. Unajua hii kitu ambayo iko natokea, unatazama katika pia masuala ya ki spiritual.
Ingo. Imani. True, true, true.
Kwa sababu kama jeshi tayari iko na mkamata katika kumhoji, pia kuna kitu wanaweza wakakamata wakajua kwamba kitu gani. So, na akili ya kawaida huwezi tu kumchinja mtoto.
Hey. Mtoto mdogo miaka 4 5.
Maanake sio kwamba alifanya hivi. Sio kwamba tu ile kuna ile pap, hiyo ni kwamba pap pa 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 anatoa, alafu tena anafanya kitu gani na juzi president alikuwa na mkutano na machifu pale Chamwino wa Dodoma.
Hata kuku mwenyewe lazima ufanye njui njui. Machifu, yes. Dodoma.
Na tunaongelea kitu spiritual. Madam President, kama jinsi tumeona mwenye update alikuwa anaongea, aliwaambia machifu kwa jamani, panao matukio yanatokea hasa ya utekaji na nini na vitu gani. Na inapotokea hizi vitu watu wanaanza kuhusisha kwamba tunaelekea mwenye uchaguzi na kitu gani.
Kwenye uchaguzi.
Maana yake nini? Kuna watu wanaamini katika ushirikina ambao ndani yake ndio unakutana na makafara, unakutana na vitu gani, damu na nini na nini.
Kuua ili wawe viongozi.
So umeona ambao wanakuwa wanapata kutoka kwa au ambao ni wataalamu zao. Machifu. Ukiongelea machifu unaongelea watu ambao wanaheshimu matamaduni, mavitu ya zamani.
True.
Ambapo sasa mwenye tamaduni humo ndani ndio unakutana na kuabudu mizimu.
True.
Unakutana na masuala ya kuheshimu mambo za waganga wa kienyeji. Unajua amona kitu watu, mimi nashangaa kitu moja sana. Waganga za kienyeji ni watu ambao wanaheshimiwa kuliko kitu. Leo ukienda kwa mganga akikwambia uende uingie pale mwenyewe kilinge kinyume nyume,
Utaingia
utaingia. Vua kiatu, utavua. Kaoge pale posta kati kati bila manguo, utaingia.
katikati ya barabara. Ala, umo.
Lakini ukiambiwa kwamba msikitini pale
Tunahitaji usaidizi.
pana utaratibu fulani hivi,
We.
kwamba badala ya kupitia mlango hii utapitia mlango hii kutokana labda upande, unaona wanazima au utaenda
Au nisiende tu.
labda pale kanisani kuna utaratibu fulani vile jinsi ya kukala na nini na nini. Tena kwa sababu unajiona wewe ndio leader, wewe ndio mkubwa, unataka basi wewe ukae alipokaa mchungaji. Ila ukitoka sasa pale kwenda kwa mganga, sasa hizo masharti, ile ofa ambayo ukuu ile ambayo tunawapa waganga ndio inapelekea mtu akipewa maagizo yoyote ile yuko nafanya.
Unakaa chini. Yote afanye.
The Bantu, The Bantu.